Mwana mfalme wa Saudi Arabia Muhammad bin Salman anazuru nchi za Falme ya Kiarabu UAE ikiwa ni ziara yake ya kwanza nje ya nchi tangu kuuawa kwa mwandishi wa habari Jamal Khashoggi, mauaji ambayo yamesababisha shutuma kutoka pembe zote za dunia. Bin Salman ambaye kiutendaji ndiyo mtawala wa Saudi Arabia pia anatarajiwa baadaye mwezi huu kushiriki mkutano wa nchi tajiri sana duniani G20 utakaofanyika Buenos Aires mwishoni mwa mwezi huu. Mkutano wa G20 utahudhuriwa na viongozi kutoka Marekani, Uturuki na nchi za Ulaya. Mauaji ya Khashoggi, aliyekuwa mwandishi wa makala maalum katika gazeti la Washington Post na mkosoaji wa mwana wa mfalme aliyeuawa katika ubalozi mdogo wa Saudi Arabia mjini Istanbul wiki 6 zilizopita, yamesababisha mzozo wa kidiplomasia kati ya Saudi Arabia na nchi za Magharibi. Waziri Mkuu wa Uhispania Pedro Sanchez amekubaliana na Rais wa Cuba Miguel Diaz-Canel kuimarisha ushirikiano wa kisiasa kati ya nchi hizo mbili katika ziara ya kwanza ya kiongozi wa Kihispania kutembelea taifa hilo ambalo limeongozwa kikomunisti kwa muda wa miongo mitatu. Viongozi hao wawili wamesaini makubaliano ya kuanzisha mjadala wa kila mwaka utakaowahusisha maafisa wa ngazi ya juu kati ya Uhispania na Cuba utakaojadili masuala mbalimbali ikiwemo haki za kibinadamu. Uhusiano kati ya Cuba na Muungano wa Ulaya umekuwa ukiimarika tangu kuzinduliwa upya mwaka 2016 baada ya kuwa mbaya kwa takriban muda wa miongo miwili. Nchini Bangladesh, maafisa wanaonya kwamba makundi ya ulanguzi wa watu yameimarisha shughuli zake huku kukiwa na hali ya kupoteza matumaini miongoni mwa mamilioni ya wakimbizi wa Rohingya wanaoishi katika kambi ikiongezeka. Walanguzi wa binadamu wanaripotiwa kutumia boti za uvuvi kuwalaghai watu wanaotoroka vita nchini Myanmar, wakiwatoza kiasi kidogo cha pesa ili kufanikisha safari hatari baharini kuelekea kusini mashariki mwa Asia, wakiwaahidi maisha mema. Idadi kubwa ya Warohingya wanaotoroka makwao wanasema wanalazimika kufanya hivyo kwa hofu ya usalama na hali ngumu ya maisha. Na kundi la kwanza kati ya madaktari 6,000 wa Cuba wanaofanya kazi nchini Brazil wamerejea nchini mwao baada ya Havana kutangaza kujiondoa kwenye mpango wa matibabu kufuatia majibizano makali na rais mteule Jair Bolsonaro. Cuba ilitangaza Jumatano kwamba inaondoa maelfu ya madaktari wake Brazil kutokana na kile imetaja kama matamshi ya madarau na ya kutishia yaliyotolewa na Bolsonaro dhidi ya mpango wa Cuba uliopewa jina Madaktari Zaidi. Kundi la kwanza la madaktari 196 limewasili katika uwanja wa Havana na kulakiwa na naibu waziri wa afya wa Cuba baada ya kuhudumu katika sehemu zinazoishi watu maskini nchini Brazil.